Kipindi niko advance. Aisee, acha kabisa. Nakumbuka kipindi hicho alikuwa ndo nimefika form 5. Alafu kipindi hicho ile shule ilikuwa nataka kuwa na rais mmoja wa shule nzima. Sasa nakumbuka kuna jamaa mmoja akawa ananiambia, tutakuteua bwana, utakuwa kiongozi. Utakuwa kiongozi. Nikashangaa muda siku zinazidi kwenda, hajawahi kuniteua, hawajawahi kuniteua wala nini. Lakini kumbe na mimi nilikuwa na ndoto hiyo kwamba siku moja na mimi basi nigombee urais wa shule, niwe kuanzia form 1 mpaka form 1 mpaka form 6 kipindi hicho. Nakumbuka yule jamaa bwana akaniambia, bwana wewe usigombee. Mimi kuna nafasi hapa nimekuandalia nitakupa. Wewe bwana usigombee urais, wewe utakuwa nani? Utakuwa waziri mkuu. Kipindi hicho niko form 1, form 6 hapo. Na shule ilikuwa nataka kuwa na rais mmoja wa shule nzima kwa sababu kipindi hicho kulikuwa kuna rais wa O level na advance. I say ilikuwa competition kubwa. Sasa kipindi hicho mimi nilikuwa ni watu wananijua, yani najulikana sana. Yani nilikuwa napiga morning speech mpaka hao jamaa wakasema kwamba huyu jamaa tumfute kwenye nani, kwa sababu sio kwa hizo morning speech ambazo anazifanya. Sasa nakumbuka kuna jamaa mmoja akaniambia kwamba sasa bwana, wewe usigombee, mimi nitakuteua. Wakati mimi kipindi hicho nishajipanga, nimejiandaa. Uchaguzi ukafika. I say, acha kabisa. Niliokimbiza sana. I say, ule uchaguzi sijawahi, haujawahi kutokea uchaguzi kama ule. Nilipata kura nyingi sana sana sana. Yaani katika kitu ambacho nakikumbukaga ni hicho, siwezi kukisahau. Na katika sehemu ambayo nilifanya vizuri basi ni kipindi kile ambacho nilikuwa pale rais. Hii inatufunza nini katika maisha yetu? Kwamba tusikate tamaa, achilia mbali maneno yote unayoambiwa na watu, usikate tamaa. Nakumbuka kipindi niko level, haya masuala ya uongozi bwana. Kuna jamaa mmoja akaniambia kwamba bwana wewe unafaa sana kuwa kiongozi bwana. Nikamwambia mimi siwezi. Akasema wewe unaweza, lazima utakuwa kiongozi. Na yule mtu alinishinikiza mpaka ikafikia hatua nikaenda kwenye kugombea nafasi ya head boy kipindi hicho. Da. Basi nilienda, lakini ikatokea kutokea, basi nikaangukia kuwa GS. Na namshukuru Mungu sana kipindi kile nikaja kushinda zawadi ya kiongozi bora. Was fantastic. Waga nikikaa nasema wow. Nilipitia katika nyakati ambazo I say, waga nakumbuka kipindi niko chuo wakati huo nagombea urais. Kuna jamaa mmoja akaja akaniambia, I say, acha kugombea urais, kitu kibaya kitakukuta. Nakumbuka nilimjibu nikamwambia kwamba kama Mwenyezi Mungu amepanga na itakuwa hivyo. Na uweze amini, nilikutana na vitisho vingi sana, nilikuwa natishiwa sana, watu wengi walikuwa wananitisha. Haiwezekani, haiwezekani, utafeli. Lakini hauwezi amini, kipindi nagombea urais nilishika na kwenye nafasi tatu bora. Tumefanya screening katika majina matano, basi na jina langu likawepo. Na yule mtu ambaye aliniambia kwamba acha, alishangaa sana akaona nimepita. Lakini watu hawajui, ilikuwa ni kumtegemea Mungu, na ndio maana nilifanikiwa kufika pale.
Oyo! Tumekinukisha, tumekiwasha. Imeisha, imeisha. Imeisha hiyo.